Baada ya kupitisha walau kwa muhtasari historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia, nitaingia sasa kwenye mafundisho yetu ambayo yanaunganishwa pia na hiyo historia, lakini basi kwa undani kwa kufuata zile fadhila zake. Tunasema kiini cha mafundisho yetu ni kukwea mlimani. Kukwea mlimani ili tukutane na Mungu. Ukisoma pia kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 aya ya 2, naambiwa Musa alivyoambiwa na Mungu akisema nawe uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika kilele cha mlima Sinai. Hudhurisha nafsi yako huko katika kilele cha mlima. Musa alivyoambiwa na Mungu akwee mlimani. Na sisi tunasema kiini cha mafundisho yetu ni kukwea mlimani ili tukutane na Mungu. Wakati naongea juu ya Rita, juu ya historia yake, nisema pia Mtakatifu Rita alikwea juu mlimani kule kijijini kwake Roccaporena, kama nilivyojaribu kuelezea Roccaporena. Lengo ilikuwa kama nilivyosema pale mwanzo ni kwamba ili apate kukutana na Mungu, ili apate kukutana na Mungu. Sasa sisi pengine hatuwezi kuvipata vilima, lakini lazima twende mahali. Kwa hiyo nasema kila mmoja wetu yampasa kukwea juu mlimani ili akutane na Mungu. Kila mmoja wetu yampasa kukwea juu mlimani ili akutane na Mungu. Je, mlima wetu ni upi? Mlima wetu ni mlima gani? Mlima wetu ni mahali pa utulivu. Ili unapotaka kuongea na Mungu, kusali na Mungu, ni lazima upate mahali pa utulivu, mahali ambapo hapana bugdha, mahali ambapo hakuna kelele, ili uweze kutulia kusali. Inawezekana kwa chumbani kwako, kanisani, kwenye groto, mahali popote ambapo unajua kwamba nikienda kusali pale nitapata utulivu. Kwa hiyo ni mahali pa utulivu. Kwa hiyo hapo nipo ndio mlima wetu, mahali penye utulivu. Au mbele ya Ekaristi Takatifu. Nakuja hapa nasali mbele ya Ekaristi Takatifu kwa utulivu wako. Huo ni mlima. Umepanda mlimani, umeenda kutulia mbele ya Ekaristi Takatifu. Tutaona baadaye sasa tutakapoongelea juu ya fadhila, mojawapo ni kuabudu Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo basi huko ni kukwea mlimani, kukutana na Mungu, kusali, kuongea na Mungu. Mahali pa ukimya tunapoweza kukutana na Mungu. Kama nilivyosema, inawezekana kwa nyumbani kwako, kwenye chumbani kwako, au mahali popote pale ambapo unaona kwamba ukienda ukatulia utasali katika hali ya utulivu. Kwa hiyo maana tumekwea mlimani. Kwa hiyo Rita alikwea mlimani huko Roccaporena kwa sababu aliona kwamba pale huko ni mahali pa utulivu, hakukuwa na kelele, hakukuwa na bugdha. Sisi mlima wetu kama nilivyosema, inawezekana kwa mahali popote pale pa utulivu ambapo mtu unaweza ukatulia kusali. Inawezekana kwa mbele ya Ekaristi Takatifu, mbele ya msalaba, au chumbani kwako, au mahali popote pale ambapo unaweza kusali bila bugdha yoyote. Huo ulikuwa ni utangulizi juu ya kiini cha mafundisho yetu. Sasa kwa kuwa tunataka kukutana na Mungu, tunahitaji pia kudumisha au kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano mzuri na Mungu. Ndivyo alivyofanya Rita. Alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na sisi kama wanachama wa Mtakatifu Rita wa Kashia tunahitaji kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Sasa uhusiano huo tutaupataje? Au tutaudumishaje? Au tunaufanyaje? Basi uhusiano huo ni katika mambo makuu mane.
Mambo makuu mane ambayo tutahitaji basi kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza katika uhusiano huo, uhusiano na Mungu, jambo la kwanza ni sala. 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 Tunajua kabisa kwamba Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwishowe tufanye nini? Tufike kwake mbinguni. Maana kama tumemjua, tukampenda, tukamtumikia, mwishowe tuzo lake ni mbinguni. Sasa huko sasa, ili tujue, tunahitaji pia tunahitaji kusali. Anasema Mungu alituumba na kutupenda jinsi tulivyo. Mtakatifu Rita alitambua upendo huu wa Mungu, kwa maana alijitahidi kuhusiana na Mungu kwa karibu kwa njia ya sala. Kwa hiyo kuhusiana na Mungu kwa njia ya sala. Ndio maana hata sisi ili tudumishe mahusiano mazuri na Mungu tunahitaji kwa watu wa sala. Kusali kwenye familia zetu, kusali kwenye jumuiya zetu, kusali pia kama wanachama Mtakatifu Rita wa Kashia, kusali kama mtu binafsi, kusali na kusali pia kudumu katika imani yako. Hapa taingizia moja kwa moja pia, siku hizi kuna mahangaiko hata ya kubadili badili hata madhehebu. Maana niko Katoliki, mara si wapi mara wapi. Tudumu, tutaona huko mbele udumifu. Sasa Rita alisali. Kwa hiyo alijenga mahusiano yake na Mungu kwa njia ya sala. Na sisi tujenge mahusiano yetu na Mungu kwa njia ya sala. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza, kujenga mahusiano mazuri na Mungu ni kwa njia ya sala. Jambo la pili katika kujenga mahusiano hayo na upate nafasi nzuri ya kusali, basi tunasema ni kujitenga. Kujitenga. Kujitenga haimaanishi kwamba uachane na familia yako na kitu. Ni kutafuta tu mazingira yale ya utulivu, mazingira ya kusali. Kwamba kujitenga. Kwamba Mtakatifu Rita wa Kashia alitambua siri ya kuhusiana na Mungu, ndio maana mara kwa mara alijitenga na kukwea kwenye kilima chake cha sala na kusali katika upweke. Manake pengine kuna majukumu, kuna mahangaiko mengi. Sasa ukibaki katika mazingira yale, huwezi kusali, huwezi kuongea na Mungu. Ni lazima ujipe nafasi, ujipe muda wa kuachana na yale mahangaiko mengine, kutafuta nafasi ya utulivu, nafasi ya upweke, nafasi ya kuweza kusali kama wewe ni wewe mwenyewe peke yako, au kusali kama kundi kwa pamoja. Lazima muache mengine yote, mwende sasa sehemu ambayo mnaweza pia kupata fursa ya kusali. Kwa hivyo kujitenga mambo mengine. Hata kwa hivyo nasema Rita alifanya hivyo, alijitenga mara kwa mara ili apate nafasi ya kukwea mlimani apate kusali. Kwa hivyo alisali. Kwa hivyo mahali pia pa upweke, kujitenga na malimwengu na kupata nafasi pia ya kusali mahali pa utulivu. Anasema hata wewe umepewa mwaliko kupitia maisha ya Mtakatifu Rita kwamba katika kuhusiana na Mungu vizuri lazima kujitenga ili upate muda mzuri wa kusali. Kwa hiyo anasema kila siku lazima kutafuta nafasi ya kusali, kujitenga na malimwengu au kujitenga na shughuli nyingine zote na kwenda mahala ambapo unapata nafasi ya kusali. Kama nilivyosema pale mwanzoni pia kwamba huyo Rita kule Roccaporena alijilaza kwenye jiwe na kumlilia Mungu machozi mengi. Kwamba aliposali wakati mwingine anaona mambo pia haendi, aliweza kumlilia Mungu kwa machozi mengi. Na mwingine anajulikana kwa machozi mengi ni Mtakatifu Monica, na yeye anajulikana kama ni mama wa machozi mengi, hasa alipomlilia Mungu kwa ajili ya uongofu wa mwanae Agustino, lakini pia uongofu wa mume wake Patricio. Alilia sana. Pia na Rita huko mlimani Roccaporena basi alijilaza, lakini pia kuna wakati mwingine kwamba alikuwa analia anapoona kwamba mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo yatupasa pia na sisi kutafuta sehemu ya utulivu Ili tumlilie Mungu kwa sala zetu. Tumlilie Mungu kwa sala zetu. Kwa hivyo jambo la pili nisema ni kujitenga. Huko kunatusaidia pia kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la tatu kwa mwanarita, licha ya kusali, kujitenga ili apate mahali pa utulivu kwa kusali, jambo la tatu ni kumpenda Mungu. Mwanarita lazima awe na hofu ya Mungu, ampende Mungu. Kwa Mtakatifu Rita wa Kashia amekuwa mfano halisi wa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote. Kama tulijaribu kugusia gusia hapo namna gani pia alivyojikita kutafakari msalaba, kusali mbele ya msalaba, mbele ya Ekaristi, ni kwa sababu alimpenda Mungu. Alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Na mwinjili Yohane anasema anayempenda Mungu atazishika amri zake. Kwa hiyo kwa mwana Rita pia katika kumpenda Mungu lazima kujidhihirishe pia kuzishika amri za Mungu na kuziishi kwa matendo yetu na maneno yetu ya kila siku. Kwa hivyo Rita anatufundisha kuwa na moyo wa kumpenda na kuhusiana na Mungu kwa mioyo yetu yote na roho zetu zote na nguvu zetu zote na akili zetu zote, kama swali lile ambalo ule mfarisayo alimuuliza Yesu kwamba ni amri ipi ni kuu zaidi kuliko amri nyingine zote. Tunakumbuka kadri tunaposoma mwinjili yule Marko ile sura ya 12 aya 29 hadi 30. Na Yesu anamwambia amri kuu ni hii, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote na kila kitu. Na ya pili ni sawa na hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake yeye aliamua kuhusianisha au kuunganisha zile amri 10 za Mungu na kuweka amri kuu mbili. Amri kumi za Mungu ambazo amri ya kwanza mpaka ya tatu inahusu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, si ndio? Maana yake anasema ya kwanza sema usiabudu miungu mingine, usitaje jina la Mungu wako, shika kitakatifu siku ya Mungu. Hizi amri zile tatu za mwanzo zinahusu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini amri ya 4 mpaka ya 10 zinahusu mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio Kristo sasa akaweka hiyo ndio amri kuu ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Maana ni muhtasari wa zile amri 10 za Mungu, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Sasa kwa mwanachama Mtakatifu Rita wa Kashia lazima pia kumpenda Mungu, na huwezi kumpenda Mungu bila kumpenda jirani yako au binadamu mwenzako. Mtakatifu Agustino anasema upendo ni kama noti ya Msimbazi au noti ya shilingi 10,000 kwa mfano, si ndio? Sasa hiyo noti ya 10,000 uweke upande mmoja upendo kwa Mungu na upande mwingine upendo kwa binadamu. Akasema kama upande mmoja wa hiyo noti au shilingi, upande mmoja kama hausomeki, hauonekani, hiyo noti itakuwa noti halali au feki? Itakuwa ni feki. Kwa hiyo Augustino akasema, na ndivyo pia alivyoishi pia Rita, kwamba kama upande mmoja wa upendo haujawa sawa sawa, itakuwa vigumu. Kama ninasema nampenda Mungu, lakini wakati huo huo namchukia jirani yangu, kama anavyosema pia Yohana katika barua yake ya kwanza, itakuwa tunajidanganya. Au nikasema nampenda jirani yangu, halafu Mungu simpendi, basi pia tutakuwa tunajidanganya, maana bado upendo ule utakuwa bado haujawa kamili. Kwa hiyo basi Mtakatifu Rita wa Kashia alidhihirisha pia upendo kwa Mungu kwa kuzishika amri zake, kuziisha amri zake, lakini pia akadhihirisha upendo huo kwa wenzake, kwa jirani zake, kwa watawa wenzake. Sisi pia kama wanarita ni lazima pia tumpende Mungu, lakini pia sisi wenyewe tupendane. Haitapendeza kama wanarita wenyewe, kama tawi labda katika parokia fulani, Wanarita wenyewe hawaelewani, hawapendani, haitapendeza. Kumbuka pia hata maneno ya Yesu kwa wale mitume wake alipokuwa anawapatia ile amri ya upendo, akisema pendaneni ninyi kwa ninyi, akasema watu watatambua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu mkipendana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo basi na sisi tunaotaka kuwa wanachama wa cha Mtakatifu Rita wa Kashia, tujifunze kwa Rita juu ya upendo huu kwa Mungu, lakini upendo huu kwa jirani. Sisi kama wanarita, mahali popote ndani ya parokia zetu, ndani ya jimbo letu, lazima pia tupendane, tudhihirishe upendo kati yetu sisi kwa sisi. Haitapendeza kama nilivyosema, ndani ya parokia wanachama wenyewe wa Rita wanaanza kugombana gombana, hakuna maelewano, wamechukiana ovyo ovyo, tayari tutajenga picha ambayo sio nzuri. Kwa hivyo pia hatutakuwa tumejenga mahusiano mazuri na Mungu pia. Kwa hiyo basi Rita anatufundisha hilo kwamba ili kujenga mahusiano mazuri na Mungu lazima pia kumpenda yeye, lakini pia kumpenda yule jirani, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Jambo la nne katika kujenga mahusiano mazuri na Mungu ni kukua katika fadhila. Kukua katika fadhila. Manake iwe fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya utii, fadhila ya uaminifu, basi fadhila ya imani, matumaini na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kukua katika fadhila. Mtakatifu Rita alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu na kukua katika fadhila mbalimbali. Huyu Rita huyu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia alijitahidi kukua katika fadhila mbalimbali. Kutokana na hilo, hata alipokutana na magumu katika maisha na changamoto, yeye aliendelea kukua katika fadhila zake, fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya utii, fadhila ya uaminifu, fadhila ya uvumilivu na mengine mengi. Kwa hivyo pamoja na changamoto kama nilivyotaja wakati ule nilipopitisha haraka haraka juu ya historia yake au juu ya maisha yake, kwamba alikumbana na magumu ya ndoa yake, alikumbana na magumu hata utawani, lakini yeye hakurudi nyuma, hakukata tamaa au hakuachana na fadhila pia ya uvumilivu na uaminifu. Kwa hivyo aliendelea. Kwa hiyo yeye aliweza kupata neema ya kushinda na kubaki na upendo wake kwa Mungu katika changamoto zake, changamoto alizopitia, magumu aliyopitia, bado aliendelea kukua katika fadhila na matokeo yake aliendelea kumpenda Mungu zaidi na zaidi, na alifanikiwa pia, aliweza kupata neema ya kushinda na kubaki na upendo wake kwa Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo yanatufanya au yatatufanya tujenge mahusiano mazuri na Mungu. Na mahusiano hayo nimesema ni kusali, ambao tutaona pia kwenye fadhila tutakapoongea kusali kwa ndani zaidi, hasa kusali novena. Lakini pia jambo la pili tukasema kujitenga, jambo la tatu kumpenda Mungu, jambo la nne kukua katika fadhila. Kwa hivyo haya mambo manne yanatufanya tujenge mahusiano mazuri na Mungu. Kama wanarita tunahitaji kweli kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Tunahitaji kusali, tunahitaji kujipa nafasi au muda au mazingira pa utulivu kwa kusali, kujitenga. Tunahitaji kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Tunahitaji pia kukua katika fadhila mbalimbali ambazo zilimwezesha pia Mtakatifu Rita wa Kashia akuwe katika fadhila. Basi baada ya kusema hayo, nipitishe tu kwa ujumla wake zile karama ambazo tutaanza kuongea moja baada ya nyingine kesho. Tuna karama 7. Kwa leo nitazitaja tu juu juu zote, kuzitaja moja moja baada ya nyingine, lakini kesho tutaanza kuongea moja baada ya nyingine. Karama ambazo Kila mwanachama wa chama cha kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia anapaswa kuziishi ni hizi saba. Hizi karama ambazo kila mwanachama anayetaka kuwa mwanachama wa chama cha kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia inabidi aziishi ni hizi zifuatazo. Karama ya kwanza ni kusali novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Karama ya kwanza, kusali novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Kesho tutapata pia maelezo zaidi juu ya dhana hii, kusali novena. Kusali novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia ni mambo gani pia tutahitaji pia kufanya? Tutahitaji udumifu, tutahitaji kufululiza, tutahitaji pia imani katika kusali, na mengine tutaona pia kwa undani zaidi kesho. Kwa jambo la kwanza ni kusali novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Kesho pia tutaona ni lini na lini kama wanachama, kama kundi tunapaswa kusali novena. Kwa hiyo tutaona pia kesho hiyo ndani ya kusali novena. Jambo la pili au karama ya pili kwa mwanachama Mtakatifu Rita wa Kashia ni kuabudu Ekaristi Takatifu. Kama nimesema, kwa sasa ninajaribu kupitisha tu kwa muhtasari, lakini kesho tutaanza kuona moja baada ya nyingine. Kwa hivyo jambo la pili ni kuabudu Ekaristi Takatifu. Nadhani parokia nyingi sasa hivi wana desturi ya kuabudu Ekaristi Takatifu kila Alhamisi, sehemu nyingine Alhamisi ya kwanza ya mwezi na kadhalika. Lakini pia kuna uwezekano mtu mwenyewe kwenda kuabudu. Basi kesho tutapata pia maelekezo hayo, ni namna gani pia tunapaswa kufanya kama wanarita. Jambo la tatu ni kushiriki ibada ya misa takatifu. Fadhila ya kwanza nimesema kusali novena, fadhila ya pili nimesema kuabudu Ekaristi Takatifu, na fadhila ya tatu ni kushiriki ibada ya misa takatifu. Kushiriki ibada ya misa takatifu. Fadhila ya nne ni kufanya kitubio. Kufanya kitubio. Lakini pia wakati mwingine hata hatujaenda kwenye sakramenti ya upatanisho, kujipatanisha na wale ambao pengine hatuelewani, ambao pengine tumekuwa na ugomvi nao, tujipatanishe nao, lakini pia kuwa tayari pia kusameheana kwa ndani ya hiyo sakramenti ya upatanisho. Kwa hiyo basi tunahitaji pia sisi wenyewe kujipatanisha na Mungu, lakini pia sisi kwa sisi pia pale tunapokuwa tumekoseana, tuwe tayari pia kuombeana msamaha na tuwe tayari pia kusameheana. Basi maelekezo pia tutapata kesho kwa ufafanuzi. Chama cha kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia tunazo fadhila saba. Nimesema ya kwanza, nimesema kusali novena. Ya pili, kuabudu Ekaristi Takatifu. Ya tatu nikasema kushiriki ibada ya misa takatifu. Ya nne nikasema kupokea sakramenti ya upatanisho. Kwa ndani yake pia kuna kusamehe na kusameheana sisi kwa sisi. Ya tano nikasema pia kuna kusali na kufunga. Na ya sita kuwasaidia wahitaji. Na ya saba sasa ni kufanya ibada ya njia ya msalaba. Ya saba kufanya ibada ya njia ya msalaba. Ya sita kuwasaidia wahitaji. Ya tano kufunga na kusali. Ya nne kufanya kitubio, lakini pia kuwa tayari kusamehe, kuomba msamaha na kusamehe wale ambao wametukosea. Na ya Novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa hivyo hizi ni fadhila saba ambazo kuanzia kesho tutaanza kuongea moja baada ya nyingine. Tunaelewana ndugu zangu? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi mimi naishia hapa kwa sababu saa 11 kamili tutakuwa na ibada ya kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa naomba kuuliza kuna kuhiji kwa mtakatifu. Actually nimechelewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuuliza kuna safari ambazo watu wanachama wa Mtakatifu Rita wa Kashia wanaendaga kuhiji kule kwenye okay.
Okay, swali lake ni kwamba je, kuna safari ambazo wanachama Mtakatifu Rita wa Kashia wanaenda kuhiji? Safari hizo zipo, hasa nategemea wapi na wapi pia. Kwa hapa Tanzania sasa hivi kuna kituo cha hija kipo kule Mwanza, kuna mlima unaitwa Maria Rita. Jumamosi iliyopita kuna watu mbalimbali hata kutoka Dar es Salaam pia walienda kule na sehemu nyingine. Lakini pia unaweza kwenda hata kwenye grota Mtakatifu Rita pia wa Kashia. Kwa hapa Dar es Salaam pia lipo parokia Mavurunza. Jana pia kulikuwa na Wakristo kutoka Morogoro pia nao walifanya hija yao katika groto la Mtakatifu Rita wa Kashia pale Mavurunza. Lakini pia upo uwezekano kama hali ya fedha na ruhusu watu kufanya hija kwenda huko ambako Rita mwenyewe aliishi, Italia kwa mfano, Kashia, huko ndio alikoishi, na kama mlivyosikia hapo mwanzoni wakati wa maelezo kwamba hata mwili wake bado upo, na watu wanapoenda kuhiji basi wanaenda kwanza wanapata pia fursa ya kupita katika vituo mbalimbali kupata maelekezo na baadaye kuona pia huo mwili wake ambao upo ndani ya hiyo basilika ya Mtakatifu Agustino. Kwa hivyo uwezekano wa kuhiji kwenda hija upo. Sasa kwa kwenda nje ya Tanzania kuna taratibu mbalimbali ambazo huwa zinafanyika pia, kwamba kuna kujipanga kwanza, uwe na vile vya kusafiri, zile hati za kusafiria, uwe na mfuko kidogo wa kutosha na mambo mengine mengine mengi. Basi lakini basi kadri ya mwongozo wa novena yetu nasema hata kama huwezi kwenda maeneo yale huko alikozaliwa au alikoishi, inawezekana pia kwenda katika vituo hivi ambavyo vinatumika kwa ajili ya sala kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Kama nilivyosema, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna groto la Mtakatifu Rita wa Kashia ambalo lilianza muda mrefu mrefu pale parokia Mavurunza, na baadaye sasa imejengwa sasa kituo sasa kikubwa kama cha hija kipo kule Mwanza. Kama nasema wiki iliyopita, basi makundi mbalimbali ya watu walienda kule Mwanza, na Jumamosi ndio wakahitimisha kwa misa ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa hiyo inawezekana. Na kwa kuwa muda umeenda kwa kujipanga, kwa kule Italia tunakuta kwa mwezi wa ile wiki nzima.